Thania, masala ya pili, madha yafalu man raa alhilali, AFANYE NINI ALIYEUONA MWEZI? Ilipokuwa 29 ukaenda kutazama mwezi, ukaenda sehemu ukautazama mwezi ukauona. Sasa baada ya kuona huo mwezi ufanyeje? Aljawab, man raa hilala ramadhana wa ghairahu, mwenye kuona mwezi wa Ramadhani, yani mwezi muandamo wa Ramadhani na mwezi mwinginewe, wajaba alayhi an yuballigha dhalika ila aljihati almukhtassa, itakuwa ni wajibu juu yake afikishe katika sehemu zinazohusika, sehemu maalum kwa ajili ya mwezi, kwa ajili ya kutangaza mwezi, au almuassasati alma'dhunati min qibali sultan, au afikishe kwenye zile taasisi maalum ambazo zimepewa idhini na serikali kwa lengo la kutangaza mwezi. Hivyo mfahamu kwamba masala ya mwezi ni kama masala ya jihad. Faidha, yani masala ya mwezi ni mambo ambayo yanasimamiwa na serikali. Kwa hiyo ili uweze kutangaza mwezi lazima upate idhini kutoka kwa nani? Kwa serikali. Na haya masala amefundisha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuweka taaliki katika as-siyasatu shar'iyya fi islahi al-ra'i war-ra'iyya. Yani alipokuwa anataja mambo ambayo yanatajwa ambayo yanasimamiwa na mtawala, akataja nini? Akataja pia mwezi. Kwa hiyo ili wewe uweze kutangaza mwezi hata kama uko katika nchi ambayo si ya Kiislamu, ni lazima upewe idhini, yani uwe na chombo ambacho kimeidhinishiwa, kimepewa idhini na serikali au na mtawala kuhusiana na masala ya kutangaza mwezi. Qad suila al-Imam Ibn Baz rahimahullah su'alan yaqul, Ibn Baz aliuliza swali linasema hivi: hal yajibu ala man ra'a al-hilala an yuballigha al-jihati ar-rasmiyya? Imam Ibn Baz rahimahullah, je, ni wajibu kwa yule aliyeona mwezi muandamo kufikisha hilo katika sehemu, katika pande zinazohusika rasmi juu ya kutangaza mwezi? Faadaba ash-shaykh rahimahullah ta'ala biqawlihi, Sheikh Ibn Baz rahimahullah akataja kwa kauli yake, naam, ndio yajib. Kusema yajib ni matamshi yanayojulikana, tumeelewana hapo, sio hajatumia neno yambaghi, amesema yajib kwa maana ni jambo la wajibu. Yajibu ala man raahu, ni wajibu kwa yule aliyeuona mwezi, ayuballigha aljihati rasmiya, afikishe katika zile sehemu rasmi, fi dukhuli wal khuruji, ambazo zinautangaza mwezi mwandamo, zinabainisha kwamba mwezi umeingia au mwezi umetoka. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo hapa masala yanakuja hivi kwamba yoyote akiuona mwezi afikishe kwamba katika zile jiha, katika zile pande. Na hapa Tanzania zipo, hapa Tanzania pia zipo, hata kama si za kisalafi, lakini zipo ambazo zinatangaza mwezi kuingia na zinatangaza mwezi kufanyaje, kutoka. Nadhani hapo mmenielewa. Naona katika hii kalima sitaki niweke taaliki zaidi, nataka tu niweke taujihi kwamba mtu akiuona ajue madha yafali. Tumefahamiana ikhwata? Ama taaliki na maneno kadha, la abadan, hiyo sio kawaida yangu, hiyo sio kawaida yangu. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda hivyo kwamba ukiuona mwezi ufanyeje, unaenda kubaini kumwambia nani, tuballigh au tukhbir aljihad arrasmiyya. Masala nadhani yameeleweka ikhwata. Almas'alatu mafhuma. Tayyib. Almas'alatu athalitha, almas'alatu athalitha, mas'ala ya tatu, madha yaf'alu man ra'a alhilala farudda qawluhu, AFANYE NINI yule ambaye kauona mwezi muandamo, kauona huo ni qawiyul basar, right, ni qawiyu madha, aona vizuri, hajaona nyota wala hajaona, kaona mwezi, kauona kabisa, mimi huu hapa ni mwezi. Sasa alipoenda katika zile jihati rasmia ambazo zimeainishwa, imma zimeainishwa na hukuma kama vile mahkama sharia, Ikawa kuna mahakama ya kisheria au si nchi ya Kiislamu, ikawa kuna zile taasisi zimejisajili au serikali imeteua kamati au kuna kamati imejitengeneza ikajisajili serikali kwamba sisi kazi yetu ni kuunda, tumetengeneza kamati kwa lengo la kuwatangazia Uislamu kuingia mwezi na kutoka. Akaenda akamwambia kwamba jamani, mimi nimeona mwezi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, raaitu al-hilal. Wakasema la, mwezi wako hatukubali. Sasa yeye afanyeje sasa? Kauona mwenyewe. Aljawab, man raa alhilala wahdah, mwenye kuona mwezi peke yake, sawa, kauona mwenyewe hapo wahda Allahu a'lam, inawezekana ikawa ni wahdahu peke yake au wahdahu kauona na wengine, lakini huo mwezi hauja, walipoufikisha haujakubaliwa. Inawezekana wakawa wanne wangapi, lakini hakuna tawatur iliyotokea pale. Yeye kauona, naona nikaja nikamwambia, vipi bwana, mimi nimeona mwezi. Na mimi nimeuona. Vipi? Na mimi nimeuona. Au tulikuwa tumekusanyika sehemu moja tukauona. Lakini sasa kwa sababu sisi hatuna majukumu ya kutangaza, inabidi utangazwe na serikali mtawala au utangazwe na ile sehemu husika ambayo imeteuliwa na utawala au ambayo imesajiliwa, imeomba usajili na ikaomba idhini ya kutangaza mwezi, serikali ikaikubalia, wakawa hawajakubaliwa. Warudda qawluhu, ikarejesha kauli yake, au lam yatamakkanu min ikhbari almas'ulin, au alipoona hajapata uwezekano wa kuweza kutoa habari kwa wale ambao wanahusika na kutangaza mwezi. Na hilo ndilo lilitokea wapi? Lilitokea kwa ndugu zetu Songea. Ule uwezekano wa kutangaza mwezi haujapatikana. Kwa hiyo hawa wafanye, alisema kwamba lil ulamai fihi qawlani, maulama wana kauli ngapi? Mbili. Alqawlu alawwal, haya ninayosema sawa, si mpaka ni vitabu vingi nimesema, ni mambo yanapatikana katika vitabu vya kifiqhi, tumefahamiana na mashaikh. Kwa hiyo nukuu na nukuu, nimetafuta nukuu ambazo ni muhkam, ambazo ziko wazi sana, ili kwa lengo nisiwachoshe. Yaani masala ya kwanza kusema unajua hapa, hiyo ndio nimekimbia. Tumeelewa na mashaikh, nimekimbia hiyo ya kwanza kutingisha mikono na kana, hiyo nimekimbia. Kwa hiyo unaangalia kauli ambayo ni muhkam na ila nayo, basi tunamalizana. Man raa al-hilala wahdahu, anasema al-qawlu al-awwal, kauli ya kwanza, annahu yasumu sirran, atafunga kwa siri. Yani wewe aliyeuona ukaufikisha umekataliwa, au hukupata uwezekano wa kufikisha, funga siri. Wa yuftiru sirran, na vile vile atakula kwa siri. Nini maana ya yuftiru sirran? Yani ukiwa unaingia mwezi umeufikisha umekataliwa, yani mwezi wa Ramadhani kwa maana. Kwa hiyo utaambiwa basi funga kwa siri, usiwaambie watu, wewe funga tu mwenyewe, lakini usianze kuwashawishi wengine, bwana mimi nimeuona bwana tufunge. Hapana, wewe mwenyewe funga, kwa sababu wewe umeuona, raaitahu. Yule mwingine ambaye hajauona asubirie aljihad almukhtas, asubirie sehemu zile maalum ndio zile zitangazwe. Wewe aliyeuona wewe, wanasema kama vile hujja sisi kusimamia, funga kwa kauli ya kwanza. Wa yuftiru sirran, na ikiwa uliouona ni wa Shawwal, yani kwa maana umeuona mwezi wa Shawwal ili ufungue, wanakuambia pia ule kwa siri, usiwatangazie kwa sababu wewe sio, huna ruhusa ya kutangaza. Anasema tumefahamiana hapo. Hiyo ni kauli ya kwanza, si ndivyo? Fala yudhhir dhalika li ahadin, asimdhihirishie mtu yoyote, yeye tu anani sirra. Na hiyo ndio muktadha kwamba fala yudhhir inachomoka kwenye yasumu sirran wa yuftiru madha sirran. Alqawlu athani, kauli ya pili, wa huwa alladhi alayhi al-Imam Ibn Baz rahimahullah, aliyodhihirisha katika kitabu chake Majmuu al-Fatawa, Majmuu Fatawa wa Maqalati Mutanawwi'a, na vile vile ameidhihirisha kauli hii katika Arkani al-Islam, katika hivi vitabu viwili.
Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, au kabla ya kunukuu kauli yake anasema au annahu yasumu. Alqawlu thani annahu la tasumu wahda, annahu la yasumu wahda, hatafunga peke yake, sirran peke, hatafunga kwa siri, wala yuftur, na wala hatokula, hatofungua. Yani Ibn Baz anakuambia ulipouona peke yako ukafikisha ukakataliwa, au ukawa umeshindwa kufikisha, hakuna kufanyaje, hakuna kufunga, na wala kama ni mwezi wa Shawwali hakuna kufungua, si kwa siri wala si kwa nini, bali yasumu ma'a nas, bali afunge na watu, wa yuftiru ma'a nas, na afungue pamoja na watu. Fala yajuzu lahu an ya'mala bi shahadatihi, haitofaa yeye kuifanyia kazi shahada yake. Akasema mimi kwa kuwa nimeufikisha umekataa, au nimeshindwa kuufikisha, basi mimi kwa sababu nimeushuhudia, ngoja nifanyie kazi shahada yangu na ushuhuda wangu. Anaambiwa la, kwa kuwa naam, usifanyie kazi hiyo shahada yako. Unaona, anasema al-Imam Ibn Baz rahimahullah, nasul fatwa, swali: idha raa ash-shakhsu al-hilala, atakapokuwa mtu ameuona mwezi muandamo, walam yatamakkan min ikhbari almas'ulina, na wala hajaweza kuwapa habari wale ambao wana mamlaka ya kutangaza mwezi, ambao ni mas'ulu katika mwezi, au ruddat shahadatuhu, au shahada yake ikarejeshwa, ukakataliwa mwezi kwamba bwana wewe hujauona mwezi, umeona nyota. Right, hujauona mwezi, umeona nyota. Fahal yasumu wahdahu, je, atafunga peke yake? Wakadhalika binisbati lilidi, vile vile kuhusiana na Idi, hal yuftiru wahdahu, je atakula? Ameuona mwezi wa siku ya wa kunani wa kuingia Idi, mwezi wa Shawwal, je naye afungue? Aljawab, jawabu anasema al-Imam Ibn Baz rahimahullah, dhahaba ba'du ahli al-ilmi, wamepita baadhi ya ahli al-ilmi wakasema ila annahu yasumu wahdah, wakasema kwamba huyu atafunga peke yake. Hiyo ndio kauli ya kwanza. Waswawabu annahu, na kauli ya sawabu, kauli ambayo ni rajihi ni kwamba la yajuzu an yasuma wahdahu, haitofaa yeye kufunga peke yake, wala an yuftira wahdahu, wala haitofaa yeye kufungua peke yake, bal alayhi an yasuma ma'a an-nas wa yuftira ma'a an-nas, bali yeye itakuwa ni wajibu afunge pamoja na watu na afungue pamoja na watu. Ni kauli Nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, as-sawmu yawmu tasumun wal fitru yawma tuftirun, saumu ni ile siku ambayo mnafunga na kufungua ni ile siku ambayo mnafungua. Yaani kwa maana siku ambayo mnafungua nyinyi nyote ndio siku ambayo ya saumu, ndio siku ambayo mnafungua, ndio siku ya Eid. Siku ambayo mnafunga ndio siku ambayo mnafanyaje? Siku ambayo ni ya Ramadhani ambayo mnafunga ni ya saumu, ni siku ambayo nyote mnafunga. Na hili swala linakwamia wapi? Kwa sababu wewe ulipoona peke yako ukafunga peke yako, wewe huitwi nas. Raita, wewe huitwi nas, wewe ni mmoja. Sisi tumefahamiana hapo, wewe ni mtu ambaye ni mmoja, siku ambao wanafunga watu. Kwa swala linabakia pale pale kwamba je, watu wanatangaziwa na nani ili wafunge? Watu wanarudi pale pale kwamba watu wanatangaziwa na nini? Aljihatul mukhtassa. Na hapo kuna masala ambayo nataka nitoe tambihi kabla ya kuendelea. Kuna masala kwamba mtu anaweza akawa yani akaamua kutangaza, lakini ikawa si chombo maalum. Kwa Kwamba je, inafaa kuwepo chombo ambalo si maalum ambacho kinajulikana serikalini kwa ajili ya mwezi? Aljawabu la. Haya masala inshallah nitakuja kuyaelezea kesho, sawa, katika zile, yani katika mwendelezo wa nasaha za kesho, katika maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzan rahmatullahi ta'ala hafidhahu Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwamba mambo yote ambayo yanakuwa yanawakilisha umma au watu wengi au mambo ambayo ni wajibu kuyatangaza, ambayo yanatangazwa na mtawala au serikali, ili uweze kuyatangaza lazima chombo chako au kamati yako, lajna uliyoitengeneza, tumefahamiana hapo, lajna uliyoitengeneza, kamati ya kufanya hivyo iwe ni mu'tarafa, iwe ni mu'tarafa min qibali ad-dawla au min qibali sultan. Sawa mashayikh, kwa sababu ni mambo yatakuja kuwachanganya Waislamu. Akaendelea kusema alayhi salatu wasalam, wal adha yawma tudhahuna, na idi ya adha ni ile siku ambayo nyinyi mnakuwa mnachinja katika idi hii nyote. Hadithi hii amepokea Imam Tirmidhi rahimahullah ta'ala, na lakini hadith ni hadithi ya 694. Ama idha kana fil barriya, ama mtu akiwa anaishi huko maporini, huko kwenye masahara, kwa mfano kama wale watu ambao wanaishi huko, wale wafugaji, yani haishi huko mjini, yeye taarifa za mjini hana, anakaa huko. Naona yani kwa mfano sasa hivi Wamasai hatuwezi kuwazungumza kitu, lakini kwa mfano kwa kabla kidogo, kabla yani Wamasai kuwa na elimu kuerevuka, yani wanaishi huko wanafuga, majani yakikauka na nani maji yakaisha, wanahamia sehemu nyingine. Sasa ikawa kuna Waislamu wanaishi na jamii, katika jamii kama ya Kimasai, yani ahlul bawadi, wakawa wanajua ile miezi kwa makadirio yao, wanajua kwamba hapa imeingia Shawwal, wanaangalia huko huko, hapa imeingia Dhulqaada, imeingia Dhulhijja, imeingia Ramadhani. Wale wakiona mwezi, sasa mtu akawa yuko huko, akiona mwezi yeye atafunga na atafanyaje, na atafungua, kwa sababu huyu mambo yake hayamhusu. Anasema Ibn Baz rahimahullah, wa amma idha kana fil barriya, ama yule atakayekuwa huko majangwani, huko maporini, ma indahu ahadun, hana yeyote, fa innahu ya'malu bi ru'yatihi, huyo atafanyia kazi kule kuona kwake mwezi, fi sawmi wal fitri, katika kufunga na kufungua. Lakini yule ambaye atakuwa hayupo huko, akiuona mwezi inabidi afikishe sehemu nini, sehemu maalum ambayo ni hasa katika kutangaza mwezi, kuingia na kutoka. Waqala Ibn Baz aidan, anasema al-Imam Ibn Baz vile vile katika hii fatwa ya kwanza ambayo nimeisoma kabla hii, ni katika Majmuu Fatawa Maqalati Mutanawwi'a, ni mjallad wa 15 ukurasa wa 72. Ama hii fatwa ambayo naisoma sasa ni katika kitabu chake Ibn Baz rahimahullah ta'ala, Arkanul Islam, ukurasa wa 26. Anasema waman ra'a al-hilala wahdahu, na mwenye kuona mwezi peke yake, fi dukhuli au al-khuruj, katika kuingia mwezi au kutoka, yani atakayeona mwezi muandamo kuingia mwezi au kutoka, walam yu'malu bishahadatihi, hii walam yu'malu bishahadatihi ina maana kuna sehemu inabidi afanyeje? Tumeelewana mashaikh? Inabidi kuna sehemu inabidi aufikishe. Walam yu'mal bishahadatihi, haijafanywa kazi shahada yake, ule ushuhuda wake haujafanywa kazi. Fa innahu yasumu ma'a an-nas, yeye atafunga na watu, wa yuftiru ma'a an-nas, na atafuturu na watu, atafungua na watu. Wala ya'mal bi shahadati nafsihi, na wala asifanyie kazi ushuhuda wa nafsi yake au shahada ya nafsi yake. Fi asahi aqwali ahli ilmi, katika asahi ya kauli za ahli ilmi. Haya masala yameeleweka vizuri nadhani. Tunahama almas'alatu thalitha.